Wekeni mipango madhubuti ya kuhakikisha taasisi zote nunuzi mmewapatia mafunzo mwafaka, tena kwa wakati kabisa. Haijalishi kwamba sio huna facility and finance, wewe sema serikali yako ipo inakusikiliza na imeahidi kufanyia kazi PPRA na taasisi nyingine. Kwa hiyo niwaombe sana mtoe mafunzo kwa taasisi zote baada ya kushajiridhisha sisi wenyewe. Naelekeza mamlaka itoe mafunzo maalum juu ya sheria ya ununuzi. Sheria hii ya ununuzi ambayo haikuwa rafiki huko nyuma, ambayo leo tunaenda kuipeleka bungeni, yani ndani ya bunge hili, sio leo kwa maana ya leo, ndani ya bunge hili tunaipeleka bungeni kufanya marekebisho na kuweka sawa sheria hii ili iwe rafiki kwa wazalendo na watu wengine ambao wako tayari kwenye manunuzi na hata uwekezaji. Yaani sio tu tunaenda kutoa mafunzo ya sheria yetu na marekebisho, lakini tuhakikishe kwamba tumefanya ufuatiliaji na tathmini katika harakati zetu zote za ujenzi wa taifa hili. Kwa sababu ni ukweli usiofichika, wako baadhi ya watumishi wa umma hususan kwenye manunuzi sio waadilifu, hawana maadili. Mtu sio hatosheki tu na ile commission ambayo anapata, wengine wanaita 10%, kuna watu mpaka wanaitwa 10%. Hawatosheki na ile tu, anaingiza ya kwake zaidi. Sasa niwaombe sana mfanye ufuatiliaji na bila muhali, si muhali mnatambua eh? Bila muhali leteni taarifa na hatua za kisheria zitachukuliwa na hatovumiliwa mtu yeyote ambaye anaonesha nia tu ya kufanya ubadhirifu wa umma.